We're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. I wanna take it up.
Nini hiyo unafanya?
Furaha baba, furaha baba. Hii mashine gani tangia nianze kutembea nayo? Nimekwenda Rwanda kule. Unajua kile nchi kimekaa kivita vita. Lakini baada ya kuniona, wakaniogopa, wakaona ai ai ai, rais wa yote Tanzania amejikoki. Napita mpakani pale, walitaka uizuie askari wa pale. Nikamwambia nyie, hii nimepewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na jeshi kabisa, msinibabaishe. Wakapiga simu mpaka kwa Mama Samia, akamwambia mwacheni rais wa yote Tanzania. Wakasema anaingia na bunduki nchini kwetu, akamwambia huyo kwanza mavazi anayovaa ni golden tenif, kwa anajilinda jamani. Mkimpola yani mimi ukinikwala mimi magwanda yote, unaenda kufungua duka mjini hapa. Na ndio maana sasa naamua kujilinda sana.
Vipi kwanza Rwanda kule, tuachane na mpira, mambo kule vipi kwanza?
Baba, kule mambo yalikuwa bom bom, watu tumeruka banjuka, watu tunabanjuka tutai. Nimekwambia kule pila winome, tumetoka kule pila winome, tulisimamisha nchi. Yaani nchi ya Rwanda aka Kigali, nakwambia ilizizima kutuangalia sisi wananchi. Yaani sisi tunapokwenda sisi, wanakwambia mji ulichangamka. Na ndio maana hata Mama Samia alipiga simu kwa Rais Kagame akamwambia bwana, Tanzania huko wamebaki wanyama tu. Raia wote wako wapi? Kagame akamwambia bora kwako wamebaki wanyama, kwangu wananchi kama wote. Baba, tuliteka mji ule. Hakika Yanga ni kubwa. Na wakati tukiangalia upande wa pili, baba wamekwenda na gari tatu tu, tatu tu. Unaona ni jinsi gani kwamba sisi ni wakubwa katika bara la Afrika. Sasa tuambie visi mbilisi. Tunaomba sasa mechi ambayo tunakwenda kukutana mwezi wa 11, si mwezi wa 11 12 ile watani wa jadi. Tunaomba sasa tukurupuke tusichezee pale kwa Mkapa. Twende tukachezea hata South Africa kule. Alafu tuone sasa wote tuchukue magari, yeye achukue magari na mimi nichukue magari. Alafu tuone nani ana timu kubwa. Tunamuomba twende tukachezea South Africa kule. Sasa hivi Yanga hata ikicheza Ufaransa, watu tunabanjuka tu, banjuka tu, banjuka tunakwenda kule. Hii ndiyo Yanga. Unaona bana, ndio maana angalia hata uendaji, unaona kabisa wananchi wana jambo lao. Angalia magari convoy ile magari 100, si swala la mchezo mchezo. Wenzao wamekuwa na gari tatu, tena magari yao wamekodi buza kwa Mpalange kule. Unaona bana? Kwa hiyo jinsi gani kwamba angalia kwanza wao walipokwenda pale Zambia pale. Yaani unaweza kuona kama yule ng'ombe aliyojeruhiwa kama alotekwa yani. Yaani wanakwenda kwa kujivutavuta, matokeo mmeyapata matokeo sasa. Mmeyapata. Kashona kijola kule. Sasa tumwambie shughuli lini? Maana ukishona kijola lazima una shughuli. Kwa hiyo sasa wanaume tusharejea mjini. Sisi mpira ulivyoisha tulianza kutembea Rwanda zima. Watu tumetawanyika kama nyuki kule. Rwanda tunaonekana sisi tu. Mpaka mzungu mmoja anakuambia what this is a Yanga. Yaani sisi ni hatari, tumeteka mji ule. Tumechomoka kule saa 2. Wenzetu mpira baada ya kuisha kule, unaambiwa wapo kama kumbi kumbi usiku wanaitafuta Tanzania. Alafu yule kashalewa wanzu kanakuja kuposa na akamwambia sisi eti tumefanyaje? Akamwambia sisi tumetelekezwa.
Engineer Hersi baba lao. Engineer Hersi aliuchukua uwanja mzima ule wa Kigali, pele Kigali pale. Wote kaujumla kaununua wale. Watu tukawa tunaingia bure bure tu. Yaani tukawa tunasafiri kama balantizi. Bure tunaingia pale uwanjani. Simbilisi anaweza mambo hayo? Simbilisi nitajie, nitafutie clip ambayo Simbilisi kaliko hata na mjumbe wa nyumba 10 na wapa 100,000 sasa hivi hapa. Sisi Yanga tunazidi kuvunja rekodi. Sisi tulivyotoka kabizwa kombe kule, tumekula baba kwa Mama Samia pale. Wakasema rais wa Mama Samia anaipenda Yanga kwa sababu mwenyewe Mtanzania. Tukaenda kuzindua jezi pale Zambia ndani ya Ikulu. Oh, jamani, ilikuwa Malawi. Oh, Yanga hawa leo maneno kwa kibao. Haya, tumemaliza ule mchezo pale nani pale Kigali. Rais wa nchi ile kaialika Yanga kwenda kupiga mpunga ndani ya Ikulu. Haya, Simbilisi sasa. Muulize kaalikwa na nani? Hata mjumbe wa nyumba 10 hajulikani wale viumbe. Kwa nitafutieni klipu ambao Simbilisi kaalikwa hata na mjumbe wa nyumba 10. Nampa laki sasa hivi hapa.
Mzee wa Utopolo sasa kwenye klabu bingwa tumemaliza, tunarudi hapa ndani. Shughuli kwenye msimamo tayari kuna mtu amekaa pale ameshikilia gia. Nyinyi vipi sasa nafasi yenu?
Unajua wakati tupo zetu kule magharibi ya mbali. Kule network ukiangalia simu inakwambia no service no network, unaona bana. Kule wapi kule? Kigali kule. Mambo ya Tanzania tulikuwa tuyapati. Sasa baada ya kufika mpakani huku nasikia ligi ilikuwa inaendelea. Sasa mwisho wa siku sasa nakuja kutamaki muhe mimi rais wa wote Tanzania. Nasikia Mashujaa sio anaongoza ligi. Sasa mimi najiuliza huyu Mashujaa kaongozaje ligi? Lakini sasa nilipokuja kuangalia kwenye msimamo wa ligi ananizidi point 1. Unaona sasa utofauti huo? Kwamba mtu huyu sasa ni mtu ambaye sasa ananing'inia kwenye kamba kwa nikia nguo. Na siku zote nakwambia paka kiondoka panya utawala. Kwa hivi vipanya vimetawala tawala, sasa nisharudi mwenyewe sasa. Yaani kilia tu. Panya wote mbio. Sasa nimesharudi mwanaume. Naona bahati. Yaani vinginevyo, yani ligi ingekuwa inaendelea bila kusimama kuipisha timu ya taifa mpaka sasa hivi nishakabidhiwa ndoi kwa mwendo nilokuja pila kifulu fumbi. Bwana, kila anayekuja na nine niko na mdunda 5. Tukipita sasa hivi mtu tunaitwa wazee wa 5. Tukipita kuna wazee wa 5, wazee wa 5. Yaani sasa hivi ni pila winome. Kwa sasa nina kazi moja tu ya kuja kumshusha huyu anayekaa kwenye sofa la mwanaume. Sisi tunasema mtoto mdogo hawezi kukaa kwenye sofa. Mtoto mdogo mtenge kwenye sofa ukachota maji unaweza kukuta kabidukia kwenye sakafu ujue. Sasa tunakwenda kumshusha huyu Mashujaa. Bila winome napiga mimi. Kwanza leo inaweza nikasema kwamba naweza nikaliita kama furaha msiba vile, kwa sababu wenzetu wamepata ajali kwa mashabiki wa nani wa Namungo. Sasa leo huyu nitaka nimdunde mbili. Yaani huku leo, yani isingekuwa labda yule kaongea maneno mabovu mabovu yule nani yule kazi yule alotoka kwetu yule anakwambia eti Yanga ina mapungufu. Sasa nikiwa nyumbani nilimpigia ni Gamondi. Nimwambia bwana hawa mabwana na msiba, kwa hao tukawadunde mbili. Akasema what this is mnyalo, nikamwambia wamepata msiba. Lakini sasa nilivyosikiliza ile clip ya kaza anasema Yanga ina mapungufu, huyu leo ni kwenda kumnyoa. Sasa niwaambie mashabiki wote tutakapokuwa uwanjani, likiingia goli la Pacome usishangilie. Sema yaani wewe unasikitika kwa sababu huyu furaha msiba leo. Kwa ni jinsi gani kwamba tunaenda kupiga umo umo. Tunapiga umo umo kwenye kidonda. Yaani asingekuwa na maneno ningempiga mbili. Lakini kutokana na jeuri, na siku zote kwa mtoto akileta jeuri, we tandika tu, we galaga.